Kitaa oya.
Tumeingia leo kwenye kipindi tena Ongea na Kitaa, na hii leo tupo na bwana mmoja hivi muuza genge hapo Madoti baba, twende tu pamoja kuweza kumhoji. Mfuate sasa. Elekta rudi. Oya bro, vipi bro?
Poa, niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Night good, night mame.
Good. Hapo hapo.
Tumekuja bwana leo kuhoji kidogo kuhusiana na genge lako. Yaani vipi umeanza na mpaka hapa umefikia?
Maiki ongea maiki.
Yaani ni mambo gani ambayo yamepelekea mpaka sasa hivi pia genge lako limekuwa kidogo mashallah bwana?
Kusema kweli brother, kwenye hii biashara inahitaji moyo.
Ndio.
Sababu kwa mpaka hapo nilipofikia nilianzia na mtaji mdogo sana.
Ndio.
Yaani hapo nilianzia na 500. 500 hiyo 500 nilipewa na bibi.
Ndio.
Siku moja nakumbuka nilimuomba 500.
Ndio.
Kaenda huko bondeni nikanunua miwa. Kaanza kuchekecha chekecha biashara ya miwa, nikafanya biashara ya miwa nini?
Ndio.
Mtaji ukakua. Iliyokuwa hapa kipindi hiko hapa bado sana, ni hapa unaona hii genge kipindi hicho halipo.
Ndio.
Ilikuwa na hapa, yani hapa mabati yalikuwa hamna.
Ndio.
Nikaanza kupanga nyanya hapa.
Ndio, lakini ukiangalia manufaa yanaendaje lakini katika maisha yako mwenyewe binafsi?
Mimi binafsi maisha yangu fresh sasa hivi.
Ndio, Mungu anasaidia.
Mudi, Mudi.
Au sio? Vipi, umeoa lakini?
We Mudi.
Mimi nimeoa na mke.
Umeoa. Una mke na watoto?
Mtoto naye mtoto ni mmoja
Mimi nimeagiziwa naye. Ah.
Mtoto mmoja.
Bwana mpiga usimu.
wa kike.
Au sio?
Eh.
Bwana asante sana bwana bro.
Poa poa brother.
Pamoja. Oya tupo katika kipindi chetu tunaita Ongea na Kitaa, Madi Talent, Madi Host. Rudi tena katika kusubscribe channel ya Rudege FS. Pamoja.
Ongea na Kitaa oya. Wachache sana.